Wakati unapokuwa unahitaji kutatua matatizo yako, ni muhimu sana kuwa makini. Kuna wakati ambao wakati unahitaji kutoka katika matatizo ambayo upo nayo, unajikuta unaingia katika tatizo kubwa. Kuna watu wengine walikuwa wanahangaika kutatua tatizo dogo, lakini wakajikuta wanaibukia katika tatizo kubwa na wanaingia katika shida kubwa. Wakati unapokuwa una matatizo katika maisha yako, watu wengi sana hudhani na kufikiri kuwa dini inaweza ikawasaidia wao wakatoka katika shida ambayo wamekuwepo. Ni sahihi, dini ina uwezo wa kusaidia kitu cha aina hiyo, lakini kwenye dini ukiingia mahali pasipokuwa sahihi, basi moja kwa moja lile tatizo lako haliwezi kutoka, bali unazidishiwa matatizo mengine zaidi. Siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mfumo wa kishetani katika dini. Kumbuka kuwa katika dini kuna aina mbili za mifumo. Aina ya kwanza ni mfumo wa Mungu na aina ya pili ni mfumo wa shetani ama mfumo wa kishetani. Mfumo wa Mungu ni mfumo ambao unakusaidia wewe ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, uweze kupokea baraka, uweze kupata yaliyo mema katika maisha yako. Lakini mfumo wa kishetani huu ni mfumo ambao una kuzuia wewe ushindwe kufanikiwa kwenye maisha yako, upate laana na ukose baraka za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni mfumo ambao haufai kufuatwa. Madhara ya kufuata mfumo wa kishetani. Madhara ya kwanza ni kuelewa mambo isivyokuwa sahihi. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kupata taarifa, kwa sababu taarifa zina mchango mkubwa sana wa kusababisha wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Lakini ukipata taarifa isiyokuwa sahihi na ukaifanyia kazi, basi tambua kuwa utapata matokeo yasiyokuwa sahihi. Kuna watu wengine wakati wanahangaika kutatua matatizo yao, wanajikuta badala matatizo yao yapungue, matatizo yao yanazidi kuongezeka kila inapoitwa leo. Sio kila mtu ambaye yupo katika dini ana nia njema na wewe. Kuna wengine wapo katika dini ni tena ni watumishi, lakini lengo lao kubwa ama nia yao kubwa ni kutajirika wao, sio wewe ufanikiwe. Kwa hiyo wewe ukifanikiwa usifanikiwe, hiyo ni juu yake, lakini yeye lengo lake kuu ni kuhakikisha anafanikiwa na anapata umaarufu. Niseme hivi kuwa asante sana kwa kutazama video hii na Mwenyezi Mungu akubariki.